Mawakili hasa wale ambao wanafanya kazi za haki za binadamu kama sisi tunaonekana ni wa muhimu sana kwenye jamii, kwa sababu tumekuwa tukisemea jamii, tumekuwa tukisimamia utawala wa sheria, tumekuwa tukisisitiza misingi ya haki za binadamu, kuheshimiwa kwa masuala ya utawala bora na mambo mengine yote ambayo yanalinda haki za wananchi na umma kwa ujumla. Kwa hiyo yote hayo yanatupa sisi mamlaka kama mawakili kufanya hayo majukumu. Lakini sisi ni namna moja au nyingine pia sisi ni watumishi wa mahakama. Kama leo mlivyosikia tayari sisi tumeshakuwa ni watumishi wa mahakama kwa sababu tunaisaidia mahakama kutenda haki. Ukienda pale usipomtetea mteja wako vizuri, unakuwa hujaisaidia mahakama kupata haki. Kwa hiyo majukumu yetu yote kwa pamoja yanatufanya sisi tubakie kuwa ni watu wa haki, ni watu wa kuhakikisha kwamba yoyote ule anayekuja kwa ajili ya kwenda mahakamani basi anapata haki yake. Awe ni mtu aliyefanya kosa lakini anahitaji kutetewa ili apate adhabu ambayo ni stahiki, pia ni haki yake. Naona ndo muelewe kwamba wakili anamtetea pia mtu aliyefanya kosa. Wakati mwingine jamii huwa inachanganya, kwa nini wakili anamtetea mtu aliyeua? Kwa nini wakili anamtetea mtu aliye kosa ni kufikiria kwamba mtu mwenye makosa hapaswi kutetewa. Hapana. Watu wote aliyedhulumiwa na aliyemdhulumu mwingine wote wanapaswa kupata huduma za mawakili mahakamani. Na isitafsiriwe sasa, kwa sababu kuna tafsiri ambazo zinataka kuja, watu wakionekana mawakili wanatetea watu wenye makosa mbalimbali, kwa mfano mauaji, makosa mengine makubwa makubwa, inaonekana kama mawakili wanakuwa sehemu ya uhalifu huo, kitu ambacho sicho kabisa. Sisi kazi zetu zinaturuhusu kutetea watu wote, aliyedhulumiwa na aliyedhulumu kuwakilishwa. Tunasema kuwakilishwa mahakamani ili aweze kupata stahiki zake. Kama ni kupata adhabu, basi apate adhabu ambayo ni stahiki. Kwa wakati mwingine mtu anaweza kawa amefanya kosa lakini akapewa adhabu kubwa tofauti na lile kosa alilofanya. Sasa hiyo ndio njia pekee ya kisheria na ya busara kabisa ambayo tunaweza tukaitumia mawakili.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.